ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Basi na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kuweza kunikirimia haya, ikiwa leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025 yalikuwa ni maombi ya kuanzia asubuhi saa 4, lakini pia tulianza kwa kujitakasa, lakini baada ya kujitakasa tuliingia madhabahu ya maombi, lakini baada ya kuingia ndani ya madhabahu tuliimba mwimbo wa kuabudu, lakini baada ya hapo tulianza maombi. Maombi tuliyoyaendea yalikuwa ya kuombea sherehe ambayo iliyoko mbele yetu, lakini pia kumwombea mtumishi wa Mungu Mfalme Devi. Basi tulianza maombi kwa muda mrefu kidogo. Nilijikuta nimeweza kutoka mwilini nikaingia rohoni, lakini nilivyoingia rohoni, kwanza nilisikia ni shangwe. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana, lakini kipindi nashangaa hiyo shangwe iko wapi, nikajikuta mimi mwenyewe niko kwenye ile shangwe nikishangilia na mimi pia. Sasa kipindi naangalia ile taharuki ya shangwe, nikajikuta sasa naona tuko juu sana, lakini tulivyokuwa juu mataifa yote nayaona yako chini. Lakini sasa kipindi naendelea kuangalia hiyo shangwe, basi Mfalme Zumaridi alitokea ni mkubwa sana, lakini leo alikuwa anaunguruma na akiongea sauti kubwa sana. Basi akasema, mimi ndiye Mungu, mimi ndiye Mungu niliyokwisha kutengeneza maandalizi, kila kitu nimekwisha maliza. Sasa hivi niko hapa. Sasa aliposema niko hapa, basi akawa akanivutia sasa. Naiona Tanzania sasa ikiwa juu sana, lakini kipindi naiangalia Tanzania ikiwa juu sana, basi kipindi na bado naangalia na ile shangwe ikiwa inaendelea pale pale, niliona sasa ikawa imesogezwa sasa dunia, lakini ile dunia yenyewe ilikuwa ni kubwa sana. Lakini kitu cha ajabu, ile alipoisogeza tu ile dunia, nikaona ikiwa iko pembeni, nikaona inavunjika vunjika, inakatika katika, yani kama mfano wa daraja sasa limefikia sehemu sasa linakatika katika, linadondoka. Nikawa naona ile ardhi inadondoka, inashuka chini, mara likawa shimo kubwa sana, lakini lile shimo likalipuka moto mkubwa sana, ule moto ukaanza kuwaka. Sasa mimi nikapata hofu kubwa sana. Akasema ndivyo ilivyo, hebu tazama, niko kwenye taifa ambalo taifa hili, niko kwenye kilima kirefu juu ya taifa hili la Tanzania. Hiki kilima ndicho nachokwenda kupaza sauti kuyaita mataifa yote yaweze kukikimbilia kilima hiki. Maana mimi niko juu mahali hapa, niko juu mahali hapa kwenye taifa hili, taifa la Tanzania, taifa ambalo lilizalaulika, taifa ambalo lilionekana ni la wanyonge. Tazama sasa mimi Mungu niko mahali hapa. Hiki ndio kilima kirefu ambacho mimi nakwenda kuipaza sauti yangu kuwaita dunia, kuwaita dunia. Angalia dunia hiyo ulioiona nikiangamiza mimi Mungu. Ndivyo ilivyo dunia hiyo. Hakika dunia nakwenda kuiangamiza, maana dunia hii niliyoishusha mimi Mungu, nimeishusha dunia ambayo dunia ni mpya, ambayo dunia hii haitakuwa tena dunia na uchafu kama jinsi ulivyoona dunia hiyo iliyokuwa chafu, iliyokuwa ina matendo mabaya, ambayo umeona inaangamia na kuteketea. Na ndivyo ilivyo na kwenda kuiangamiza dunia hiyo ambayo dunia chafu iliyeweza dunia hii kuwa na uchafu wa ajabu ambayo ulikithiri. Mimi Mungu ndio maana niliamua kushusha dunia mpya. Nimeishusha dunia hii mpya kwa sababu nilijua dunia hii inakwenda kuiteketeza, dunia hii inakwenda kuiangamiza. Ndio maana umeona dunia hiyo ikikatika katika na ikiporomoka, imeangukia kwenye shimo refu sana, hilo naliona moto unawaka. Hiyo ndiyo jehanamu ambayo inaenda kuangamiza dunia hiyo. Angalia moto jinsi ambavyo unavyoweza kuteketeza. Basi niliona ule moto ulizidi kuwaka, ni moto mkali sana, lakini ulikuwa unachemka kama vile yani mauji yani ya vyuma, labda mfano vimeyeyushwa sasa, jinsi ambavyo unavyotokota. Basi kipindi natazama ule moto unawaka, Mfalme Zumaridi tena akarudia kusema, akasema ndivyo ilivyo, mimi nimeishusha dunia yangu, dunia hii haitakuwa tena na uchafu kama jinsi ilivyoweza Kuwa dunia hiyo ambayo umeona nimeiangamiza, hii inakuonyesha mfano. Ndivyo ambavyo nakwenda kuiangamiza dunia hii chafu, na kwenda kuiangamiza dunia hii chafu. Angalia yule atakayeweza, natoa ole yule atakayeweza kuing'ang'ania dunia hii chafu, ingali mimi Mungu nimekwisha kuweza kujidhihirisha katikati ya uso wa dunia, hakika naye ataweza kuishia kwenye hiyo dunia, maana nakwenda kuiangamiza, maana nakwenda kuiangamiza. Baada ya kuikusanya dunia hii ambayo nakwenda kuiita kwa sasa. Sasa aliposema nakwenda kuiita kwa sasa, basi nikaona yuko juu, Tanzania iko juu, sisi sote tuko juu. Basi akasema naenda kuipaza sauti yangu sasa, naenda kuipaza sauti yangu. Sauti hii inakokwenda, hakika kila aliyelala ataamka, kila waliyewafu watafufuka. Na sauti hii inatoka, akasema kila waliyewafu watafufuka, waliyekufa katika roho wote watafufuka, waliyekuwa usingizini wote wataamka. Maana sauti hii ni kubwa, sauti hii hakuna ambaye ataacha kuisikia, maana sauti hii ni sauti yangu mimi Mungu. Basi aliposema maneno yale, akawa amesema na sauti hii inatoka kwa wafu wa kimwili ambao tayari wanakwenda kuipaza sauti hii, wanakwenda kuipaza sauti hii, maana walikuwa wafu, lakini leo hii wamerudi kwa maajabu yangu mimi Mungu, ndio wanakwenda kupaza sauti hii, inakwenda kuikusanya dunia yangu, inakwenda kuikusanya dunia yangu. Wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Sasa anaposema hivyo, nikashangaa na yeye sasa anaunguruma Mungu, lakini sauti ilikuwa ni ya Mungu Baba ikiunguruma kwa kasi ya ajabu sana. Lakini kiangalia naona umbo ni la mfalme Zumaridi, lakini sauti inaunguruma. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, nimeijiria dunia yangu, nimeijiria dunia yangu, nimeijiria dunia yangu. Maana wanadamu waliweza kufichwa na shetani kwenye hii dunia unaiona chafu, lakini mimi nimeshusha, nimewaijia ili niwaweke kwenye dunia yangu hii, dunia mpya ambayo nimeishusha, dunia mpya ambayo nimeishusha. Sasa aliposema hivyo akaniambia, hebu tazama uchafu uliokuwa ukiendelea katikati ya dunia hiyo chafu ambayo nakwenda kuifuta mimi Mungu, haitaonekana tena na wala haitakaa ikasimama. Basi aliposema hivyo nikaona sasa wamevutwa sasa, wachungaji, maaskofu wakawa wamevutwa wengi sana. Akasema hebu tazama watu hawa, hebu tazama watu hawa. Waliwakusanya watu makundi makundi, lakini wakiwaeleza habari za uongo kabisa. Maana hizi habari zilikuwa za uongo, maana kila mmoja aliamua kujenga nyumba yake, akawaita wanadamu kusema mimi Mungu niko ndani ya nyumba ile aliyoijenga yeye, lakini mimi sikuwako mahali pale. Ni kweli kabisa, manabii wangu waliacha ujumbe katikati ya uso wa dunia kwamba mimi Mungu itafikia nyakati nitakuja, lakini hawakutembelea unabii huo kuwaeleza wanadamu kwamba sisi tumebeba unabii wa kuwatambulisha kwamba Mungu atakuja, kuna nyakati itafika Mungu atakuja. Walibadilika wakasema kuwa mimi Mungu niko ndani ya majengo yao. Waliwaita wanadamu na kuambia niko ndani ya majengo yao. Hebu angalia watu hawa, hebu angalia watu hawa. Sasa alipowasogeza nikaona kweli kila mtu yuko bize, yani kila mtu anawaita na kusema Mungu yuko kwangu, na mwingine anasema Mungu yuko hapa, na mwingine anasema Mungu yuko hapa. Basi akaniambia hebu tazama sasa, nani kati ya hawa nilikuwepo kwake mimi? Hawa watu wote walitumia unafiki kutaka kujinufaisha wao na maslahi yao ya kidunia. Sasa angalia, mimi Mungu nimekwisha kufika, mimi Mungu nimekwisha kufika. Nasema sasa kwa sauti kuu ambayo naitamka mimi Mungu niliyeumba vitu vyote duniani na mbinguni. Watu hawa wote nahitaji na wageuke na wajue kwamba wakati wangu mimi Mungu umefika, na wakati wangu mimi Mungu umefika. Yule atakayeshuka chini yangu mimi Mungu hakika hakika nitamsamehe, na hakika nitamrehemu, na hakika nitamuona. Lakini yule atashupaza shingo yake na kujiona kwamba yeye ndiye alikuwa mtumishi ambaye nimemtuma mimi Mungu, ingali mimi Mungu nimekuja na wala sinielewe wala sinisikie. Hakika ulivyoona kwenye hilo eneo likiteketea na kuangamia dunia hiyo, hakika na yeye atachangamana kwenye dunia hiyo, na hakika ataungua, na hakika ataungua, maana dunia hiyo nakwenda kuichoma, dunia hiyo nakwenda kuichoma. Basi akawa anaongea hivyo Mungu Baba, lakini kipindi anaongea nilikuwa naona ngurumo kubwa inapiga rafu sehemu tulipo panatikisika kabisa kwa tetemeko kubwa sana. Akasema ndivyo ilivyo, wakati wangu mimi Mungu umefika. Hebu angalia shangwe uliyoiona, shangwe uliyoiona ndiyo hiyo sasa wanadamu mnaiendea kwa sasa, lakini shangwe hii imebeba vitu vikubwa sana. Amani inatakiwa sana kwenye sherehe hii, maana shangwe uliyoiona hii, shangwe hii ndio inaenda kuleta vitu, inaenda kuvidhihirisha vitu vya ajabu, inaenda kunidhihirisha mimi Mungu, inaenda kunikabidhi mimi Mungu na kwamba Hii shangwe inaenda kunikabidhi mimi Mungu kwenye hii dunia ya macho ya damu na nyama. Hakika hii shangwe inaenda kunikabidhi mimi Mungu kwenye dunia ya macho ya damu na nyama. Na ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo wanadamu. Wapo walinitafuta kwa haki na kweli, wapo walinililia katika haki na kweli, lakini viongozi wao wenyewe waliangalia maslahi, wenyewe waliangalia maisha yao ya mwili, hawakuwa na ile chembe chembe ya uchamungu ndani mwao, lakini wao waliwakusanya wanadamu kuwageuza kuwa sehemu ya kipato chao. Hakika mimi nimekuja, hakika nimekuja mwenyewe, hakika nimekuja mwenyewe. Sasa akawa anaongea hivyo Mfalme Zumaridi, lakini sasa alikuwa amebadilika, amekuwa kwa umbo la moto, baadaye akaja akabadilika sasa akawa kwa umbo la theluji tena. Alipokuwa kwa umbo la theluji, nikaona sasa kule juu theluji inashuka sasa kuelekea chini kwenye yale mataifa. Nikasikia sasa sauti amepaza Mfalme Zumaridi. Aliita sauti moja tu, niliona yani mataifa yote yakawa kama vile wamekurupuka kwa kasi ya ajabu sana. Nikaona wote wanaelekea sasa kulifuata taifa la Tanzania, watu wanakuja kwa kasi ya ajabu. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Mimi Mungu niliweza kusema ndani ya manabii, nilitoa ujumbe ndani ya manabii kuwa lazima nitakuja, na nitakapokuja mimi hakika kila mwanadamu ataniona nikiwa mawinguni naelea. Na kwa sasa nimekuja, na kwa sasa nimekuja, na hakika kila jicho litaniona, na hakika kila goti litapigwa, na hakika kila ulimi utakiri kuwa mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana. Maana nimekuja, nimeirudia dunia yangu, nimekuja, nimeirudia dunia yangu iliyoshikwa na shetani kwa miaka mingi, iliyotoa wanadamu mlitumikishwa na shetani kwa miaka mingi, lakini nimeona kilio chenu. Wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Akawa amesema wanadamu, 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 umefika wakati wa kwenda kuihukumu dunia chafu. Umefika wakati wa kwenda kuihukumu dunia chafu. Yule atakayekaidi, atakapoweza kuona maajabu yangu makubwa naenda kuyashusha katikati ya uso wa dunia, atakayekaidi na kuona kwamba ni swala la kawaida, hakika anakwenda kuungua, anakwenda kuungua. Na wala hili swala sio la masiala, lazima ungue, lazima ataungua. Maana mimi Mungu nasema, mimi Mungu nasema. Maana niliapa nikamwambia Lusifa, nilimwambia hakika umeweza kutenda dhambi Lusifa, umeweza kutenda dhambi, na nimeweza mimi Mungu kukurani, na hakika lazima nitakuchoma. Kwa kweli neno langu halitarudi, lazima niweze kuiangamiza dunia chafu ambayo aliichafua shetani, mimi nitaiangamiza. Kwa yule atakayeshindwa kushuka chini yangu mimi Mungu, pindi atakapoisikia sauti hii, sauti ambayo itavuma sehemu zote, sauti ambayo itapenya ndani ya masikio yote, hakika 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 lazima ataungua, hakika ataungua, hakika ataungua. Mimi Mungu niyasemayo haya, mimi Mungu niyasemayo haya, mimi Mungu niyasemayo haya. Akarudia tena, angalia taifa hili, taifa ambalo lilikuwa la wanyonge, taifa ambalo halikutambulika, halikujulikana, lakini mimi ndio niliweza kuweka kilima kirefu mahali hapa ambacho natambua nikipaza sauti yangu kote itasikika dunia nzima, kote itasikika dunia nzima. Sauti yangu nakwenda kuipaza mahali hapa, sauti yangu nakwenda kuipaza mahali hapa. Basi aliposema hivyo akawa amebadilika sasa, amekuwa tena kwa umbo la moto, akarudi tena kwenye umbo la moto, akatoka kwenye umbo la theluji. Niliona radi zilipiga kwa kasi ajabu, tetemeko likatikisa. Basi kwenye ile hali nazidi kuiangalia mpaka masikio mimi nikasikia sasa, yani sisikii, naona kama vile yanapasuka. Basi pale pale, basi ile hali ikawa imefutika mbele yangu. Na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa haya aliyoweza kunikirimia kuyaona. Kwa neema na rehema zake tubarikiwe watumishi wa Mungu.
Haleluya.